Ndugu zangu katika imani, kasumba iliyopo na imani potofu iliyopo kwa baadhi ya watu, yule aliyejaliwa utajiri wanamtafsiri ya kwamba amependwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yule aliyejaliwa mali kwamba amepewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala, ni Allah amekwenda kumkirimu na amemridhia na ana upendo kwa mtu kama yule. Hii ni baadhi ya kasumba ya watu ambayo waliokuwa nayo. Wale matajiri wanahisi hivyo kwamba wamependwa na Allah jalla fi'ula, na wale ambao ni masikini na mafukara pia wana kasumba na imani kama hiyo ya kwamba aliyepewa utajiri amependwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye ambaye aliyepewa ufukara na umasikini Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kumdharau, Allah jalla fi'ula amekwenda kumkasirikia na kumdhalilisha mwanadamu huyo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, jaala Allahu dunya likulli ibadihi, amejalia Mwenyezi Mungu hii dunia ni kwa kila mja wake, mu'minihim wa kafirihim, wawe ni waumini wawe ni makafiri, wabarihim wa fajirihim, wawe ni wema wawe ni waovu. Allah subhanahu wa ta'ala maadamu ni kiumbe amekileta katika dunia hii, amekileta kwenye mgongo wa ardhi hii, basi Allah jalla fi ula atakwenda kumpa kile anachotaka Allah jalla fi ula. Yanalu al-abdu min ad-dunya ma kutiba lahu minha, atapata mwanadamu katika hii dunia kile ambacho ameandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, biamalihi, kwa kupitia amali yake, wakaddihi, na kupitia bidii yake, wasaihi, na kupitia kwenda mbio kwake mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala, kila mwanadamu katika dunia hii, kila kiumbe katika dunia hii atakipa katika hii dunia kulingana na amali ambayo anayoifanya na kulingana na bidii ambayo anayoifanya na kule kwenda mbio mwanadamu anakokwenda, Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile alichomwandikia katika hii dunia. Wajaala Allahu dara al-akhirata, na amejalia Mwenyezi Mungu pepo yake khalisatan liibadihi almu'minina at-ta'i'in. Hii ni maalumu kwa wale waja wake ambao waliokuwa wema, waja wake waliokuwa waumini, waja wake ambao wenye kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule ambaye anataka kupitia thawabu zake, yule ambaye anataka kupewa kwa kupitia thawabu ambazo anazozichuma kwa kupitia matendo mema anayoyapata au anayoyafanya katika dunia, basi Allah jalla fi ula anasema nazid lahu fi harthi, tutamzidishia zile thawabu zake. Maana yake Allah jalla fi ula anamaanisha kwenye aya hii, yule ambaye anafanya matendo mazuri, yule ambaye anafanya amali njema katika hii dunia, lengo lake ende akalipwe mazuri na Allah jalla fi ula, Allah atamzidishia katika thawabu za matendo mema yale, ili kesho aende akapate mahala palipokuwa pazuri. Waman kana yuridu hartha dunya nu'tihi minha, na yule ambaye atakuwa anahitaji thawabu za dunia, maana yake yale matendo anayoyafanya lengo lake ili Allah ampe maisha mazuri katika dunia, Allah jalla fi ula anachukua ahadi, anasema nu'tihi minha, tutampa kulingana na yale anayoyataka kwenye dunia.
Wama lahu fil akhirati min nasib, lakini siku ya Kiyama mtu huyo hatokuwa na chochote, hatopata fungu lolote ambalo litakwenda kumsaidia katika yale mema ambayo aliyoyafanya katika dunia.